Tayari timu ya Ayo TV imewasili Tanga kwa ajili ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho kati Azam FC dhidi ya Yanga. Na kuelekea kama hivyo, leo kuna matukio mawili, kuna hiyo fainali, lakini pia kuna tukio jingine la usiku wa tuzo, ambapo katika ile tukio la usiku wa tuzo wageni mbalimbali watakuwemo, lakini mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba amewakaribisha viongozi wa TFF kwa ajili ya matukio haya makubwa na kuahidi kwamba kutakuwa kuna usalama, hivyo wawe na amani. Jiji la Tanga liko shwari kabisa kama matukio haya mawili, na usalama umeimarishwa kwa ajili ya kuhakikisha watu wanakuja na kuondoka kama walivyokuja.
Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuweza kutuamsha tukiwa wazima buheri wa afya leo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2023 katika jiji la Tanga, katika mkoa wa Tanga. Sisi tunasema mkoa wa Tanga, lango kuu la Afrika Mashariki. Tanga raha hakuna karaha, Tanga waja leo kuondoka majaliwa. Awali ya yote, ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, ni washukuru sana kwa kuweza kufika hapa. Baada ya shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na washukuru wanahabari kwa kuweza kufika. Lakini leo tumekutana hapa kwa tukio mahususi la fainali ambayo inakwenda kuchezwa saa 9 leo alasiri ya shirikisho baina ya Young Africans, timu ya wananchi na wanalambalamba Azam. Juhudi kubwa zimefanyika kupitia serikali ya mkoa kuhakikisha kwamba mpira huu au fainali hizi zinachezwa leo hapa katika mkoa wa Tanga. Lakini shukrani zetu za dhati kabisa ziwaendee wenzetu wa TFF wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa TFF Wallace Karia, na sisi tunajinasibisha naye. Moja kwanza ni mwanatanga mwenzetu, lakini pia tunajinasibisha naye kama mwana Coastal Union mwenzetu, na ndio maana leo mimi nimeweka jezi ya nyumbani ya Coastal kuwaambia kwamba karibuni katika mkoa wa Tanga, karibuni katika jiji la Tanga. Tumesema asubuhi tukutane, moja kwa kuiambia dunia na kuiambia Tanzania kwamba mchezo huu unakwenda kuchezwa ukiwa na baraka zote za serikali ya mkoa, serikali ya wilaya na taifa letu kwa ujumla. Kuanzia juzi majuzi Tanga imeanza kufurika wageni wengi sana. Tumepokea wageni wengi, na mimi jana usiku nimepita kwenye vijiwe kadhaa vya kahawa, vijiwe vya watu wanapopata vyakula na nini. Kwa kweli tumefarijika sana. Tunakushukuru sana Rais wa TFF ndugu yangu Karia kwa kuweza kuileta hii fainali hapa katika mkoa wa Tanga. Kwetu sisi ni faraja kubwa. Waswahili wana usemi wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa kweli tumepona, kwa maana ya mahoteli yamejaa, mabajaji, bodaboda, kila mtu kwenye mzunguko wa uchumi wa Tanga katika masiku haya mawili matatu, kwa kweli tumefarijika sana. Baada ya shukrani zangu hizo kwa shirikisho la mpira TFF, naomba niseme tu kwamba watu wetu wa mkoa wa Tanga waichukue kama ni fursa ya kiuchumi, kwa sababu mpira ni uchumi na uchumi ni mpira, kwamba kila wanapoona kuna namna ambavyo wanaweza wakanufaika nayo, basi waitumie fursa hiyo. Kama ulikuwa unapika kwenye restaurant yako kilo 1, sasa ongeza pika kilo 2, kwa sababu watu wa kula kilo 2 wapo. Maloji yajae na pahala kadhaa, watu waweze kutumia hiyo kama ni sehemu ya fursa. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikishia kwamba ulinzi na usalama umeimarishwa. Kama nilivyowahi kusema hapo nyuma kidogo kwamba ulinzi uko imara kabla ya mechi, wakati wa mechi na baada ya mechi. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa niwahakikishie tu kwamba hapata tokea mtu hata kufinywa wakati huu wa mechi hii kati ya Young Africans na Azam. Tumejipanga na tuwatake wale wote ambao wamekuja katika mkoa huu basi waje kufurahikia mpira na wasijiingize kwenye masuala ya jinai, kwa sababu ukifanya lolote la jinai nguvu kubwa ya dola itakushukia. Hatutakuwa na huruma na mtu yoyote ambaye atajaribu kucheza na amani na utulivu wa mkoa huu wakati huu wa fainali hizi za Azam na Young Africans.
Tukio hili tupende kuwaambia kwamba limekuwepo katika ule taratibu wetu wa kufanya rotation ya kuhakikisha kwamba matukio mbalimbali tunapeleka mikoani kuliko kufanyia Dar es Salaam.
Lakini changamoto nani kubwa ambayo imesababisha hamasa kubwa sisi kuleta tukio hili hapa Tanga ni mwaka jana kwenye fainali za FA, timu ya Tanga ilifika fainali na ilikuwa ni fainali moja ambayo toka tumeanzisha mashindano ya FA ambayo ilikuwa na hamasa kubwa na ilikuwa na msisimko mkubwa tofauti na nyingine. Ingawa kuna nyingine zilikuwa zinahusu Simba na Yanga, pia tulicheza Kigoma kule, lakini kwa ile Arusha ilikuwa ni sehemu yake. Kwa hiyo tukaona kwamba watu wa Tanga walikuja Arusha kule nini, tukaona basi angalau tulete mashindano yao ikiwa pamoja ni hamasa kwa ajili ya kuweza kurekebisha uwanja wa Mkwakwani ambao mara kwa mara umekuwa unafungiwa kwa kukosa vigezo. Nadhani mkuu wa wilaya analifahamu hilo. Kwa hiyo tuliona kwamba tutumie tukio hili kuhakikisha kwamba angalau kama tulivyokuwa tunafanya sehemu nyingine, Rukwa, Kigoma, Lindi, tulikuwa tunapeleka kuhakikisha kwamba ile miundombinu angalau ya viwanja inarekebishwa. Kwa hiyo tukaleta Tanga hapa na tunashukuru kwamba mipango yetu au adhima yetu imefanikiwa, kwa sababu uwanja wa Mkwakwani sasa hivi na watakao kuwepo, watakao angalia kwenye TV watafaidika kwamba uko katika ubora wa hali ya juu. Lakini pia hatujaachia hapo, tuliona kwa sababu tunakuja kufanya tukio hili la FA, ni mechi ya mwisho kabisa kwa msimu wetu wa mpira Tanzania, lakini pia tuna tukio kubwa la usiku wa tunzo za TFF, tukaona pia ni vizuri tufanye hapa, lakini pia tukiwa na nia kwamba tuweze kufanya kwenye kituo chetu kile cha Mnyanjani Technical Center, ili pia watu waweze kufahamu, lakini pia tufanye katika eneo letu wenyewe ambalo tumelitengeneza. Kwa hiyo leo jioni pia kutakuwa na tukio la kutoa awadi mbalimbali kwa washindi wa michuano yetu mbalimbali, mashindano yetu mbalimbali ya mpira wa miguu, lakini pia na tunzo nyingine za heshima ambazo zitatolewa jioni ya leo. Lakini pia nipende kukuahidi mkuu wa mkoa na timu yako kwamba kwa jitihada zilizofanyika na pia kama maintenance ya uwanja wa Mkwakwani itaendelea kuboreshwa, utarajie mashindano mbalimbali kuyaleta hapa. Lakini pia ni kiwa kama rais wa CECAFA, pia niseme katika jitihada hizi na kile kituo kilichopo, utarajie siku yote tutaleta mashindano ya CECAFA hapa, hasa yale ambayo ya age categories yatachezwa hapa, kwa sababu tayari tutakuwa na miundombinu ambayo inaridhisha. Lakini pia na kakaangu Steven Mguto ameniambia Coast nao mwezi wa 9 wanaanza kiwanja chao kule Saruji. Kwa hiyo ina maana pia kutakuwa na kiwanja kingine, na sisi kama shirikisho wanaoanza kutengeneza vitu kama hivyo watu tunawasupport. Kwa hiyo tuko tayari kuwasupport kuhakikisha kwamba angalau wanatimiza adhima hiyo.